Yo, mambo vipi shabiki wangu wa Serebuka Show? Kama kawaida, kama dawa nakwambia hivi, tunafanya mambo kiutu uzima, mambo hapa na pale. Na siku ya leo nimeingia hapa na pale, nimekutana na bandi moja shupavu, bandi nyingine ambayo inaua, inafanya mauaji hapa mjini Mombasa. Ungana na mimi kutoka hata pale tamati. Mimi nitasalia kwa uoko nite Papa Adeshi, kijana mtanashati, sura mbaya, roho safi, katalo jambo kipenda 003, nitasalia kwa presenter. Hebu kwanza sikiza mziki chini ya maji kwanza, halafu turudi tupige story na wao.
Ah, katana wehu haya, nimekubali we. Ache. Ache oya. Pigeni njerejere. Halume wo. Wo. Karibu nyumbani. Karibu nyumbani. Inde. Karibu nyumbani. Awe katana wehu. Hii band kwa jina inaitwa Sailwind Band Mombasa.
Sailwind Band Mombasa. Sailwind Band ilianza vipi mpaka ukafikia pahali ama mkaja pamoja mkasema acha tuite Sailwind Band?
Aha, PPMC akatuona mimi na dadangu hapa, basi akaweza kutuenua kualikwa katika function za serikali tangu 2003. Basi tukiendelea hivyo akitushikilia mkono mpaka tulipomaliza kusoma. Sasa basi tukaona tuunde band, full band ambayo ndio hii nyuma yangu na watu mbalimbali ambao age set tofauti. So hivyo hivyo tunasaidiana mpaka leo, tunashukuru Mungu pale tuko.
Unajua kuwa kuna changamoto katika band ama katika kwenye mkusanyiko wa watu zaidi ya wawili. Sailwind Band ni changamoto gani? Kabla tuje kwa faida zenyu, tuongezee kwanza changamoto ni gani ambazo mnazipitia kama wewe ringleader wa hii band?
Kwanza ni kurekebishe kwamba mimi si band leader, mimi ni music director na deal na masuala ya muziki. Lakini mwenzangu hapa ndio band leader ambaye ana deal na upande wa administration. Na changamoto ziko nyingi, manake hapa ni watu wa tabaka mbalimbali, malezi tofauti, age set tofauti. Sasa challenge ya kwanza ni ile kuleta watu pamoja, lugha zielewane, lakini tunashukuru Mungu kwa vile tunaendelea kusonga, tunajipata tunakuwa familia na tunaelewana. Lakini challenges hizo pia saa zingine challenges za kazi kama wakati wa COVID, Mheshimiwa Rais ulisikia alituahidi donge kidogo tukasaidika, lakini unaelewa COVID imechukua muda mrefu. So na wanamuziki, hii ndio kazi yetu. So kukiwa na effect yoyote ya nchi, aidha amani ama ugonjwa kama huu, tunapata tabu, manake opportunity nyingi hazitokei.
Hizi ngoma mnazimba mnatunga wenyewe ama ni ngoma za watu mnaimba?
Hizi tunaimba copyright kutambua muziki wa watu wengine, na pia kuna nyingi ambazo tumeimba hasa za corona na za kumsifu rais kwa kazi yake nyingi ambayo amefanya. So hizi ni own composition, lakini zingine ni copyright za watu.
Asante sana mpenzi mtazamaji, acha moja kwa moja sasa niungane ile band leader wao ambaye atatueleza zaidi kuhusiana na hii band. Acha tu, habari yako dada?
Nzuri.
Wanakutambua kama nani labda?
Mimi natambulika kama Concealer.
Concealer. Hebu tuelezee kwa ufupi kuhusiana na hii band yenu.
Band yetu kwa majina kama ulivyoambiwa na mwenzangu inajulikana kama Sailwind Band na tunapatikana Mombasa County 001.
Mimi nimeambiwa kwamba wewe ndo band leader wa hii Sailwinds Band. Nataka utuelezee safari yenu ya kuja pamoja kama Sailwinds Band kutoka mwanzo mpaka kwenye mmefikia sasa.
Kutoka mwanzo mpaka mahali tumefikia, twashukuru Mungu maana amekuwa nasi kuanzia tukiwa bado tuko secondary, ndio kuanzia tukiwa primary ndugu yangu alijigundua kwamba yuko na talanta ya kuimba, na kuna friend yake alikuwa anaitwa Prince Adio kama mnamjua. Alikuwa anamchukua ki train train, wanaingia mpaka kanisani wanapiga. So katika hiyo hali waki practice nyumbani walikuwa wanaimba nyimbo kama Mama Sofia nini na zingine Malaika. So mimi nikawa nawasikiza kwa bedroom wakipractice, mimi huku nikiimba kwa kitchen. So Adio akamwambia, "Ah, sister yako pia anaweza imba, muite atu join." Pole pole mimi nikawa staki, lakini ikabidi ni decide, niliambiwa na mamangu nichague, it's either niache kuact ama ni join kuimba. So nikaona basi acha nizifanye both kwa sababu I love acting na pia at the same time sipendi music, lakini wacha ni hii ndio itanisaidia ili nibaki huku kwengine.
Mpenzi mtazamaji, nadhani tumegonga ndipo kabisa siku ya leo, maana tuko na musician at the same time yeye ni actor. Mbona nimsifananishe na Tokodi? Maana yake Tokodi yeye ni mwimbaji tena at the same time an actor. Nitamleta siku moja Tokodi, lakini turudi kwako. Ni changamoto gani ambazo unazipitia kama wewe msichana? Kwa sababu nikiangalia hivi nimeona wasichana wawili tu kwa hii band yenu. Ni changamoto gani ambazo mnazipitia kama wasichana?
Changamoto ni nyingi, lakini mimi nashukuru Mungu kwa kuwa alituanzishia band ya nyumbani. Lakini nimekuwa nikiimba na band zingine tofauti tofauti na nimeona changamoto nyingi ambao wasichana wengi wanapitia wa muziki. Sana sana ni kutumika. Msichana lazima atumike kimwili ndio akae kwa group fulani, na hiyo mimi kulingana na hii band yetu imenisaidia sana. Hata nikaenda kwa band zingine kuimba, mimi naenda tu kushikilia. Wakati mtu ataanza story kama hizo, niko na strength ya kuambia siwezi kufanya, lakini kuna yule ambaye hana mahali pa kwenda. So yeye anaamua na anaenda na yeye kimapenzi, analala naye, then ana stick kwa banda na kuwa permanent. Lakini hiyo imeharibia wasichana wengi, haswa wanamuziki sifa, kwa sababu mwanamuziki akiangaliwa anaangaliwa kama chombo cha kutumika cha sex, wakati sisi wenyewe na wengine wengi kama mimi hatutaki kutumika hivyo. Ni talanta Mungu ametupatia na lazima tu share na wengine, na tuna share ili waweze kusikia sauti zetu nzuri na wakaweze kubarikiwa na muziki wetu. Lakini wengi sana wanatumia wanamuziki vibaya, haswa maproducer na wanaband wengine.
Umetaja kwamba ni banda ya nyumbani. Je, nyinyi wote mfamilia?
Mimi na ndugu yangu sisi ni familia, lakini hawa wengine sasa tulikuwa huwa tunafundisha muziki shuleni. So katika wale watoto ambao wakimaliza shule tumeona wanaweza kuendelea na muziki, tunawaita mmoja mmoja. Tuko na watoto wengi ambao tumewakuza mahali na tuna band A na B. So usituone tu ni hivi peke yake, lakini tuko wengi, tukija sote tutajaza hapa mahali pote. So tunachukua talent kwa wale ambao tunawaona. Sisi ni walimu, tunafundisha music festival hizi. So katika pale ndio tunaangalia huyu tunaweza enda naye in future, huyu tunaweza na yule pengine anaweza kupiga instrument. So ukiangalia hapa unapata watu wazima sana, ni tuna baba kabisa makamu ambao yeye pia tulimchukua tu kwa sababu watu wanajisaidia kimaisha. Ukimwona si kwamba sisi ni tunataka tufanye kazi vijana peke yake, maana mimi siwezi bila mzazi. Nikifanya na mzazi atanisaidia na vitu vingi.
Okay, umesema ni kama mko na shule ya music. Inapatikana wapi hapa mjini Mombasa?
Si shule haswa, tumepata nafasi pale Sacred Heart ya kufanya mazoezi. Hapo ndo tunafanya mazoezi yetu, na hapo ndipo watu tunafundisha. Hiyo ndo shule ya kwanza ambao sisi pia tunafundisha music festival. So tunapata hiyo opportunity kuita watu wengine kutoka nje. Wakati wa mazoezi yetu tunakutana, kuna band A na B. Kuna ile band ambayo saizi bado iko training, haiwezi kwenda kazi. Na kuna sisi ambao saizi tunaweza kwenda kazi kuwakilisha. Lakini hivyo polepole tukiwa train watakuwa tu kama sisi.
Hebu kama mimi ama yule shabiki wangu pale nje anataka kujoin katika bandi yenu, kama ulivyosema kwamba mna train, atafanya nini ama atapitia wapi ili afikie kwenye bandi yenu?
Sawa sawa, mimi ningependa pengine naweza kumpatia namba a communicate na sisi, alafu tutamuita for audition. Tukishamuita audition, then kuna process yetu nyingine ya 3 months. Akifaulu hiyo, then anakuwa mmoja wetu. Kwa sababu music lazima discipline. So tunaangalia vitu vingi, hatukuchukui tu kwa vile una sauti nzuri, lakini katika ule muda wa miezi 3 tutakaa tukuangalie. Sisi hatuchukui watu wanavuta sigara, wanakunywa pombe. Sisi tunataka youths ambao wanafanya kazi vile walivyo, si mpaka watumie miadarati na vitu vingine. So hiyo miezi 3 tutaangalia vitu vingi na tutakupeleka mahali ambapo tabia yako tutaijua kwa urahisi.
Okay.
Mimi Gaston.
Augustin, hebu nataka unielezee kidogo kuhusiana na hii instrument ambayo umeshikilia. Ilikuingia vipi kwa damu mpaka kwa sasa miaka yako iliyofikia sasa na bado still unacheza instrument hii?
Toka mdogo sana nimeanza kupiga muziki. Nikiwa miaka 7, sababu mzee wangu pia alikuwa anapiga music. Ile ngoma za zamani zile. Sasa pia sasa ikatumia kwa damu pia.
Apart from hii bass guitar, unacheza instrument gani nyingine?
Piga kama guitar, bass, rhythm, saxophone, vitu vingi vingi tu kwa music.
Asante sana mzee wangu. Mpenzi mtazamaji, nakwambia hivi kwamba kila chanzo waga kinaanzia mahali fulani. Maanake ulivyomsikia mzee anasema hata mzee wake pia alikuwa ni mwana music. Yeye kufikia alipofika sasa yuko na instrument zisizopungua 3 anazicheza na bado ameshikilia muziki kama chakula chake. Na kuleta moja kwa moja kwamba hii band si band ya kuchezewa, ni band ambayo inafanya vitu mauaji hapa mjini Mombasa. Maanake mimi mwenyewe nimesikiza kwa umbali nikapata inaniridhisha. Natumaini hata wewe hapo nje itakuridhisha. Hecha niongee na huu kakangu mmoja hapa atuelezee kama atapatikana vipi katika labda upande wao wa Ni mitandao ya kijamii tutawapata wapi? Ndiposa kama uko pale nje unataka kumuona upate kuwatambua zaidi. Hebu tuambie bro, katika pande zenu za mitandao ya kijamii tutakupata wapi? Facebook, Twitter, mahali kama hapo.
Yeah, Facebook tuko tunaitwa Sailwind Band ama Maxi Sounds Band, maanake tulikuwa ni majina mawili tukabadilisha. Twitter pia utatupata kama Maxi Sounds Band, alafu pia Instagram Maxi Sounds underscore 254.
Okay.
Yes.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa nataka tukutane tena siku nyingine kama ya leo. Nimekuwa wako niite Papa Aleshi, kijana mtanashati, sura mbaya, roho safi, kataloji, ama ukipenda 003, nitasalia kwa presenter wako.
Naye Musa hicho kiatu kivue. Mungu alinena naye Musa hicho kiatu kivue. Ulichotoka nacho kwa Farao nakwambia kivue.